Lakini jingine lililonekana kule ni mifumo ya bandari na TRA kutosomana, ambao na CAG amesema pia. Bandari na TRA hawasomani, wakati bandari ndio pointi kubwa ambako TRA wanakusanya fedha. Sasa mifumo isiposomana, hii ni makusudi ili watu waweze kuchomoa pesa. Kuna tatizo gani la kufanya TRA na bandari mifumo isisomane? Hakuna. Kwa hiyo tuwatake TRA na bandari wakae kitako, wahakikishe mifumo inasomana. Nimeambiwa TRA sasa kuna Wakorea pale wapatao wengi tu wamekuja kwa sababu ya mifumo. Wasiondoke, waziri wa fedha, mpaka tuhakikishe mifumo hii inasomana. Upande wa bandari, tatizo la mifumo ni la siku nyingi, na nimelisemea siku nyingi, na nimewaambia bandari waangalie jinsi wanavyoweza kuikaribisha private sector, wafanye kazi nao hasa kwenye uimarishaji ya mifumo, lakini pia transfer ya technology. Badala ya serikali kutoa fedha chungu mzima kununua vifaa vya bandari, wakati private sector wanaweza wakafanya, wanaweza wakaimarisha mifumo. Hakuna private sector ataweka pesa yake pale akubali mifumo ibakie hivi. Ataimarisha isomeke vizuri na fedha ikusanywe. Lakini mnaingiza mnatoa, mnaingiza mnatoa. Na kuna reservation upande mwingine huko, nao wana wasiwasi na hilo. Tutakuja kulizungumza baadaye. Lakini ni muhimu kuimarisha bandari. Mifumo, teknolojia ya bandari ni vikuzwe. Private sector ingie pale, pafanywe kazi. Bandari ni lango kubwa. Bandari inaweza katuchangia hata nusu ya bajeti yetu, inaweza ikatoka pale bandari. Lakini watu tuna hivyo tu, na watetezi mpo wengi tu. Hapana, private sector asiende, sijui mifumo isifanyeje. Mimi nasema bandari private sector ikaribishwe, twende tukaimarishe kwa terms tutakazokubaliana kupitia mwanasheria mkuu. Atushauri bandari imarishwe.